Katika wajibu wake wa kukagua mahesabu bwana, mapato, matumizi ya fedha ya serikali au fedha ya umma, CAG ametoa ripoti yake, na katika ripoti ile pia safari hii Clouds FM nayo imeguswa kama ambavyo inagusa sehemu nyingi sana ambazo inaonekana kama mambo hayajakuwa sawa.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na kuguswa ni kwamba kuna malipo inaonekana yametoka katika Wizara ya Mawasiliano na nini?
Mm. Utalii.
Wizara wa Maliasili na Utalii.
Wizara ya Maliasili na Utalii, sio mawasiliano.
Maliasili na utalii. Eh.
Yeah.
Mm.
Wizara ya Maliasili na Utalii wakiwa wanafanya promotion ya utalii wa ndani, bwana, ina maana walitenga bajeti yao fulani alafu wakalipa kwenye vyombo vya habari ikiwa ni pamoja na Clouds FM.
Mm. Mm.
Na ile fedha ilipolipwa Clouds FM, kwenye ripoti pale CAG anaona kama ilivyolipwa, akaulizia risiti mliopokea iko wapi?
Mhm. Mm.
Hamna.
Haijaonekana.
Mm.
Tukasema sasa Clouds mnapokeaje hela nyingi namna hii alafu hamtoi risiti?
Mm. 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 Mm.
Umeona bwana eh?
Ndio. Eh.
Tumekuja wababe, mbona hamtoi risiti?
Mm.
Umeona bwana eh?
Eh.
Basi ndio ndugu yetu Isa akasema hapana, ngoja tuifanyie ufafanuzi.
Naam.
Sijui tuanzie wapi.
Of course tuanzie pale pale tu.
Ni kwamba ile amekuta huku hamjatoa risiti au amekuta kule wametoa pesa lakini hawajapokea risiti.
Of course kwa mamlaka ambayo anayo mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, yeye hawezi kuja huku. Ushanielewa? Ya, yeye hawezi kuja huku kwa sababu yeye anakagua kule fedha za serikali.
Ndio.
Kwa hiyo alienda kule. Na of course ndo kaenda kule, anasema hakukuta hizo receipt. Lakini kimsingi of course tulishtuka kidogo. Inabidi tukabidi tujitafute tafute tuangalia kimetokea kitu gani. Kwa sababu hii ni swala tunalizungumzia la 2018.
Sawa.
Ili zoezi ni 2018 na report of course ni 2019 2020. Na kwenye hilo of course tukajaribu kuangalia sisi ndani kwenye makablasha yetu haraka haraka kwenye system zetu tumezikuta sisi of course document tunazo. Na kimsingi na invoice zetu ni zile tunaziita fiscalized invoice. Yani ni invoice ambayo ukiandika at the moment unaiprint, yani katika kipindi kile unaiprint tu moja kwa moja ina punch na ile EFD receipt pale pale ipo kwenye ile invoice kwa chini hivi kuna na viandishi vidogo vidogo vingi vinapita hivi.
Ndio. Ndio, ndio.
Yes. Sasa sijajua, maybe inawezekana labda kuna miscommunication, yani kutokuwa na mawasiliano kati ya pande za kule mbili, lakini bado sisi tunasema kwamba sisi document of course tunazo na tuliziwasilisha kwenye mamlaka husika kwa maana ya wizara, lakini vile vile TRA, kwa sababu system yetu sisi imeunganishwa moja kwa moja na system ya TRA.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unapoprint tu ile invoice, TRA kule inasoma moja kwa moja.
Inasoma.
Yes.
Kwa kama unapo print pale TRA inasoma, maana yake ni kwamba hata ule mteja ambaye umempa receipt yake, wewe ile kodi umeshakwenda kuipeleka TRA.
Yaani kule tayari washaiona na sisi tushailipa kutoka 2018 huko.
Okay. Sasa kwa mfano CAG akisema ngoja ni huyu labda hawa wizara wamepoteza receipt, ngoja nipekue sehemu nyingine, anatakiwa aende kupekua wapi?
Kwa minajili ya kufanya ile verification, si ndio?
Kujiridhisha.
Ana uwezo wa kuwaomba watuombe sisi tena, ambapo of course tunaweza tukawapa copy, zipo zinapatikana, au anaweza vile vile akafanya inquiry au akauliza kupitia kwenye mamlaka ya mapato kwa maana TRA, kule zipo na kule anaweza akapewa vile vile.
TRA. Okay. Okay, basi sawa.
Mm.
Yeah.
Nadhani umeeleweka Isa bana.
Amekamilika.
Yeah.
Eh.
Na of course na issue nyingine ilikuwa ni kwamba anasema kulikuwa na kutoeleweka. Of course hii labda niweke vizuri kidogo. Issue ilifanyika kwa tenda, by the way. Ilifanyika tenda.
Zabuni ilitoka.
Zabuni ilitoka na zabuni ilitoka na utaratibu, na maana kwa upande wetu sisi sasa. Yaani sisi
Kama kampuni.
kama supplier tunasema, kama mnunuzi, tulifuata ule utaratibu tulioambiwa, tulipeleka bid zetu na tukapewa barua ya kushinda hiyo tenda na kufanya hiyo kazi.
Mm.
Kufanya hiyo huduma.
Yes. Yeah. So ina maana utaratibu wote
Ulifuatwa. Eh.
Ulifuatwa.
Mm.
kwa upande wetu sisi tuliufuata.
Mm.
Yeah.